Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiripotiwa na Ayo TV katika peji zetu za Instagram na Twitter, nadhani mnafahamu kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likifukuta ndani ya BAKWATA, na hii inatokana na taarifa ya awali ambayo tuliripoti kuhusiana na mke wa Dr. Mwaka ambaye alilalamikia ofisi ya kadhi kuwa amekuwa akienda kidai talaka apewe na mmewe Dr. Juma Mwaka, na kwamba swala lake amekuwa akipigwa kalenda. Na baada ya taarifa ile kuripotiwa na vyombo mbalimbali ikiwemo Ayo TV, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa Salum aliita waandishi wa habari na kutoa tamko ambalo na yeye anasema kwamba walikaa kikao na kuamua kuvunja ndoa ya Dr. Mwaka. Sasa baadaye ikatoka taarifa za kurushiana maneno kwa hapa na pale za baadhi ya mashehe na Dr. Mwaka kulalamika kwamba hajatendewa haki. Sasa leo taarifa imetoka kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ikiwa imeandikwa hivyo: taarifa kwa umma. Baraza la Ulamaa katika kikao chake kilichofanyika tarehe 1 na 2 Februari jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Zubeir bin Ali limetengua uteuzi wa Sheikh Alhad Musa Salum kama shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia tarehe 2 Februari 2023. Wakati huo huo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakari Zubeir bin Ali amemteua Sheikh Warid Alhad Omar kukaimu nafasi ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia tarehe 2 Februari 2023. Barua hii imesainiwa na Sheikh Hassan Said Chizenga ambaye ni katibu wa Baraza la Ulamaa. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa ambayo imetufikia siku hii ya leo ndani ya Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Endelea kukaa nasi karibu, tutaendelea kukuupdate taarifa mbalimbali kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ndani ya BAKWATA na taarifa zingine.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali ya yote ni washukuru waandishi wa habari kwa kutuitikia na kuja kuchukua taarifa yetu hii kwa umma ili muifikishe kama ambavyo mnafanya kila mara, na sisi tunawashukuru kwa kazi yenu nzuri ya kutufikishia taarifa zetu kwa Waislamu nchini lakini na Watanzania kwa ujumla. Leo hii tuna tamko hapa la kutoka kwa Baraza la Ulama ambalo ndilo ambalo nimepewa idhini na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuwa mimi niwe msomaji wa kulisoma tamko hili. Na tamko lenyewe linasema: taarifa kwa umma. Baraza la Ulama katika kikao chake kilichofanyika tarehe 1 na 2 Februari jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali limetengua uteuzi wa Sheikh Alhadi Musa Salum kama Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Wakati huo huo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amemteua Sheikh Walid Alhadi Omar kukaimu nafasi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Tamko hili limesainiwa na Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama. Kwa hivyo, waandishi wa habari, hiki ndicho tulichowaitia taarifa hii kwa umma kutoka katika kikao cha Baraza la Ulama kilichokaa kwa siku mbili, tarehe 1 na 2, katika mambo yake mbalimbali ambacho kikao kimejadili ilikiwemo na suala hili, na hiyo ndiyo taarifa ambayo tumewapatia muipeleke kwa umma. Tunawashukuru sana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.